كلما تدانت مسرات وولت شدائد. لك الحمد ما أخفى المواجع صامت يكابد من آلامه ما يكابد. لك الحمد كل الحمد يا غاية المنى ويا سلوة الأوجاع والبرء شاهد. حنانيك إن قصرت في شكر نعمة فنعماك آلاف وعمري واحد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Baada ya kumuhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mkombozi wa umma, mshufaiaji wa umma, mnusuriaji wa umma, naye si mwingine ni bwana wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Vile vile namshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha mimi na nyinyi tukaweza kujumuika moja katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumejumuika katika pahala tukufu, sura alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika kawanda tukufu miongoni mwa kawanda yaliyomo yulaini ardhi. Hakuna sehemu tukufu ama pahala patukufu ama kawanda tukufu kama msikiti. Na hii ni ishara tosha ya kwamba yeyote ambaye kwamba atakayefanya jambo la khairi, atakayefanya jambo ambalo kwamba linamridhisha Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika sehemu kama hini, majal kama hini, basi Mola subhanahu wa ta'ala mtu kama huyo pale ambapo kwamba atatekeleza ibada yake ama mambo yake ya khairi, Alhaqu subhanahu wa ta'ala bila shaka atamkubalia. Nasi tumejumuika kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Mola subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kukubaliwa amali zao. Mola subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wenye kughufuriwa madhambi zao. Ahibati fillah, ma zilna fi shahri rabi'i, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal. Kila siku wanazuoni wetu ama khutabai wetu mara kwa mara ikiingia mwezi wa Rabi, bila shaka tutaelezewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kama sijakosea, tupo katika juma la mwisho ya mwezi wa Rabi, na vile vile bado tutaendelea kumueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baharun la sahila lah, mfano wake ni mfano wa bahari. Mtume hata ukimweleza kinamna yoyote hamaliziki kuelezwa, utamweleza mpaka uondoke hapa duniani, na wengine watakuja kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka waondoke. Nami leo nitagusia nukta moja au nukta mbili ya kwamba adawatul mushrikina ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uadui wa wale washirikina, uadui wa Makureishi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wale Makureishi wakawa wamempangia njama, wamempangia vitimbi ya kumaliza usiku na mchana, wakimfanyia istihzai. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama Yeye yuko pale pale, kwa sababu ametumilizwa kuwa ni rahmatan lil alamin. Akifanyiwa jambo lolote Mtume sallallahu alaihi wasallam huyakubali. Inafika daraja Makureishi wanamuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hutaona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuchukua silaha, kuchukua panga, kuchukua mawe kuwajibu wale Makureishi. Akiona jambo kama lile limemuudhi sana, basi humuombea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ulama usiyar wametuelezea kwamba ama katika nukta moja ambayo itagusia ni Utaibatu bnu Abi Lahab. Huyu Utaiba imefika wakati, imefika daraja alimuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku miongoni mwa masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akidhihirisha dawa, akieleza Uislamu, huyu Utaiba ni mtoto wa Abi Lahab alimkujia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa Mtume yuko katika mkusanyiko wa watu, alipokuja akamshambulia Mtume, washaqqa kamisa, akapasua kanzu la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaona amekasirika baada ya kuudhiwa na huyu bwana. Hapo kwa hapo fadaa alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea, kwa sababu huyu Utaiba alifanya jambo ambalo kwamba limemkirihisha Bwana Mtume Muhammad, limemkasirisha Bwana Mtume Muhammad, limemuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa hana la kufanya kwa sababu yuko katika dawa, akamuombea Mungu akasema, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika, e Mola, sallit alayhi kalban, mshushie nguvu wa simba miongoni mwa masimba wako. Kalban katika lugha ulama wanatuambia yutlaqu ala kulli sab'in aqurin. Kalb maana yake ni umbwa, lakini makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dua alikuwa amekusudia kwamba aumwe ama auawe mmoja katika masimba. Basi Mtume akamuombea kwa hali ambayo kwamba aliudhika kwake yeye, kwa huyo Utaiba. Sasa baada ya kuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea, baada ya muda huyu Utaiba tunaambiwa kwamba ulama wanatuambia fakharaja Utaibatu fi qafilatin ila Shami, Utaiba akafunga safari akawa ameelekea Sham, msafara wake huelekea Sham, ametoka Makka. Ilipofika sehemu akawa amechoka na wako katika msitu. Baada ya kuchoka, huyu Utaiba alikuwa na wafuasi wake. Ujue mwanzo alimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume hakuchukua panga wala silaha yoyote kumjibu Utaiba, bali alimuombea Mola tu. Basi ikafika wakati wakashuka sehemu. Sasa yule Utaiba anawaambia wale wenzake kwamba inni akhafu da'wata Muhammadin, mimi naogopa ombi la Muhammad. Wakumbuka siku fulani siku fulani nilimuudhi Muhammad, nilimkasirisha Muhammad, nilipasua kanzu yake fil hali ya kuwa yeye yuko katika dawa. Basi naogopa kwamba hiyo dawa yake Mola Subhanahu wa Ta'ala atakubali, kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na alikuwa hana shaka, alikuwa ajua kwamba huyu ni mtume ametumwa na Mola wake, lakini yeye yuko mstari wa kwanza kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuanza kupinga yeye, babake tayari ashampiga, tayari ammi yake Abu Jahl alayhi lana tayari ashampinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa akawa aliwaambia wenzake, mimi naogopa dawa ya Muhammad, ombi la Muhammad kuwa litanipata. Basi wale watu wakaambia usiogope. Wakashusha mizigo yao kando yake, wakawa wameketi wanamlinda nani? Utaiba. Ghafla fajaa al-asadu wa hajama alayhi faqatala. Ghafla walivyokuwa wanaketi wale watu wote wakawa Wako sehemu moja, akatokeza simba akaja kumshambulia yule yule Utaiba ambao Mtume alimwombea dua kumwambia Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika. Yule simba akaja kumshambulia Utaiba akamuua hapo kwa hapo. Angalieni ndugu zanguni na wazee wangu watukufu, namna gani Makureshi walikuwa wakimfanyia istihza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani walikuwa wakimfanyia uadui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alijibu dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule yule simba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ama aomba katika dua yake, akaja kummaliza Utaiba. Vile vile hadithi kama hii Al-Imam Ibn Hibban akaeleza katika sahihi yake, yaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yujzi'u sayyi'ata bisayyi'a, alikuwa halipi baya kwa baya, bali akifanyiwa baya yeye hulipiza na lema. Unakuja kumuudhi, unakuja kumfanyia vibaya, basi yeye hukufanyia mazuri, yeye hukuonyesha njia nzuri, yeye hukuombea Mola uongoke. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kukasirika kwake inafika daraja wale Makureishi, inafika daraja pindi ambapo kwamba wanamuudhi ama wanamkasirisha, wanamfanyia uadui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume hana lingine ila ni kuwaombea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, hii ni nukta ya kwanza ya kuwa Utaiba kijana cha Abi Lahab alimuudhi Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua na Mola Subhanahu wa Ta'ala akamjibu dua ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili ni nukta ya Abi Jahl, Abi Lahab yeye mwenyewe, huyu ni ammi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Nuaim aeleza katika Dalailu Nubuwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama safari moja alikuwa yuwafanya dawa, akawa hadithi kama hii aeleza Rabi'at ibn Ibad radiyallahu anhu wa ardah, asema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam bisuqi dhil majaz yaqulu ya ayuha nnasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akilingania katika kijiji cha Makka, tunaambiwa kwamba Mtume alikuwa akiingia katika masoko, katika sehemu yoyote, katika kila mtaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza da'wa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla aliingia huyu Abi Lahab akamwambia wale watu kwamba innahu sabiun kadhibun, hakika huyo Muhammad ni mwongo, huyu Muhammad ni mwenye kuacha dini yake akaingia katika dini nyingine, basi msifuateni. Na hali hiyo rawi anatuambia kwamba wannasu muktasuna alayhi, watu wakawa wanamkusanyikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali hiyo Abu Jahal, Abu Lahab alayhi laana akaingia katika mkusanyiko wa watu, akawakoroga watu, akaambia huyu ni mtu ambaye kwamba ameacha dini ya wazazi wake, ameingia katika dini nyingine na ni mwongo, msimfuate. Basi ulama wanatuambia kwamba Abu Lahab alipotamka maneno kama hili, Rabia alikuwa yuko katika wale watu ambao kwamba walikuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawauliza nani huyo ambaye kwamba ametamka maneno kama hili? Watu akasema ni Abu Lahab. Man hadha alladhi yukadhibu, nani huyo ambaye kwamba amkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni Abu Lahab ambaye ni ammi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama katika riwaya ya Ibn Hibban tunaambiwa kwamba yule Abu Jahl akawa anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakana yatba'u an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa yarmihi bilhijarati hatta adma qa'bayhi. Ulama wanatuambia Abu Lahab akawa hali hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuko katika dawa, yuko katika mkusanyiko wa kueneza dawa. Abu Lahab akachukua mawe akawa yumpura Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafika wakati Akapasua kisigino cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Yote hayo alikuwa akimchukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa hataki Mtume aeneze dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anafanyiwa uadui kama hili, lakini akawa amemnyamazia Abi Lahab, akawa hakumfanya jambo lolote, huku akiendelea kufanya da'wa yake. Angalieni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namna gani alikuwa na sikitiko, alikuwa na shauku kwa huyu ataingia katika dini ya Uislamu. Hakumwombea Mungu, hakumfanyia jambo lolote, hakumjibu Mtume. Huku hukasirishwa, hufanyiwa uadui, lakini kana la yujzi'u sayyi'ata bisayyi'a, alikuwa halipi ovu kwa ovu, bali hulipa ovu kwa lema. Hufanyiwa haya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aendelea kufanya da'wa. Nukta ya mwisho ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak ala sahihaini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Asmaa binti Abi Bakr aeleza ama amepokea hadithi hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma nazalat tabbat yada abi lahab wa tab, ilipoteremka hii ni sura tabbat yada abi lahab wa tab, na hii ni sura yanaeleza mawaqi ama yanaeleza Abu Lahab alayhi laana. Huyu ni ammi ya Bwana Mtume, sura tulivyotangulia kusema kwamba alikuwa anamuudhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya kwa ajili ya kumwangamiza Abu Lahab. Sasa aya kama hii ilipoteremka, tunaambiwa kwamba huyu mke wa Abi Lahab anaitwa Ummi Jamil bintu Harb. Huyu mwanamke ilipoteremka hii ni aya kwamba imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, hapo kwa hapo tunaambiwa kwamba akachukua mawe akawa anamtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku akitembea katika masoko ya Makka, katika mtaa wa Makka anamtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wanatuambia kuna kauli ambayo kwamba yatoka katika kano ala Ummi Jamil, huku akisema mudhammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu asaina. Mudhammam, tumemkataa, abaina tumemkataa. Walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam mudhammam, yani hawawezi wakatamka Muhammad, bali wanatamka mudhammam. Na mudhammam katika lugha ni sifa ambayo kwamba ni yenye kutukanika, ama ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kutukanika, mwenye sifa mbaya. Huyo mwanamke Ummi Jamil asema mudhammaman abaina, tumemkataa huyu mudhammam, wa dinahu qalaina, na dini yake tumechukia, dini yake hatutaki tena, anatuletea dini ya uongo. Wa amrahu asaina, na jambo lake tumeliasi. Lolote ambalo kwamba anatuletea Muhammad, basi sisi hatuko tayari kupokea maneno ya Muhammad, dini yake tumekataa, vile vile dini yake tumechukia, jambo lake tumeasi, tumeipa mgongo, na vile vile tunazidi kumtukana. Sasa akawa anamtafuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Al-Imam al-Hakim asema katika hali hiyo, والنبي sallallahu alayhi wa alihi wasallama fil masjidi wa ma'ahu Abu Bakr, Mtume hapo alikuwa msikitini na huku akizengewa na Ummi Jamil mke wa Abi Lahab, akawa yuko pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr. Sayyidina Abu Bakr anatuambia kwamba falamma raaha, alipomuona Ummi Jamil akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, qad aqbalat alayka wa inni akhafu an tu'dhiyaka. Ama katika riwaya nyingine Mtume Sayyidina Abu Bakar alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, amekukujia wewe, wa innaha imra'atun badhi'atun, amekuelekea wewe na nini, naogopea atakuona na atakuudhi. Ama riwaya hii Ibn Abbas tunaambiwa kwamba huyu mwanamke ni mwanamke mchafu, ni mwanamke mwenye maneno mengi, ni mwanamke mwenye kutukana mno.
Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuona huyu akija. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakar, innaha lan tarani, hakika yeye hatoniona mimi. Sayyidina Abubakar alikuwa na hofu kwa sababu katika mkono wa Ummu Jamil alikuwa na mawe, ataka kumpura Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kumpiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaambia hatoniona. Hapo kwa hapo ulama wanatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma Qur'ani akajihifadhi na huyo mwanamke, na sura ambayo ama ayat ambayo kwamba amesoma ni aya ambayo kwamba iko katika Suratul Isra, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma hii ni aya akajihifadhi na huyo mwanamke. Al-Imam al-Hakim aeleza katika Mustadrak ala Sahihain, babu Ummi Jamil aliyat an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Mtume hakuondoka, hakunyanyua nyayo zake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya msikiti, alikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko alipofika hakumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia Abu Bakar, ya Aba Bakar, balaghani anna sahibaka hajani, imenisikilia mimi habari, imenifikia mimi habari kwamba rafiki yako ambao ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Imenifikia mimi habari, rafiki yako amenishambulia mimi, rafiki yako amenishtumu mimi, rafiki yako amenisingizia mimi. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu akamgeukia yule Ummu Jamil akaambia, wallahi wa rabbi hadha albayt ma hajaki, na hapa na Mola wa hii ni nyumba hakukushambulia wewe, hakukutukana wewe, hakukusingizia wewe Ummu Jamil. Yule mwanamke akawa haamini, anamwambia Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, wewe waniambia hivi na mimi nimepata habari kwamba Muhammad ama rafiki yako alinifanya hivi na hivi. Basi akaambia, mwambie huyo Muhammad kwamba anni bintu sayyidiha, Makureshi wote kad alimat anni bintu sayyidiha, Makureshi wote wanajua mimi ni binti wa bosi wao, bosi wa Makureshi. Asema mimi ni bwana wa ule bosi wa Makureshi ambao kwamba ni bwanake ni Abi Lahab. Ama riwaya nyingine, alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar anamwambia, ya Rasulullah, huyu mwanamke ni mchafu, ni mwenye maneno mabaya, ondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia bwana Sayyidina Abu Bakar, mimi sitoondoka. Alipoondoka yule mwanamke, Sayyidina Abu Bakar akamuuliza, ya Rasulullah, lam taraka, haja kuona wewe? Mtume anamwambia sallallahu alaihi wasallam, la lam tarani, la lam yazal tarani, la lam yazal malakun yasturuni anha bijanahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Abubakar alipoondoka yule mwanamke, lam yazal malakun yasturuni anha bijanahihi, hakuacha kuwa malaika anisitiri mimi kupitia ho mwanamke ambayo kwamba ni Ummi Jamil, ambayo amekuja na maneno mabaya, amekuja kumshambulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja kufanya uadui Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema malaika walikuwa wakinisitiri mimi, akawa amekuwa kipofu baada ya kukosa kuniona, akaregea. Angalieni daraja alokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalieni adhama alokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalieni ihsani ambayo kwamba anao Bwana Mtume Muhammad. Yote hayo amepewa na Mola wake Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni daraja wengine katika anbiya hawakupata. Huyu huyu mwanamke ama Makureishi wakawa kama nilivyotangulia kusema, wakawa wanamuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Mudhammam, hawawezi wakamuita Muhammad, bali wanaita Mudhammam, na Mudhammam ni mwenye sifa mbaya, ni mwenye kutukanika. Sasa akawa kila sehemu ama kila kikundi la Makureishi wanamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam Mudhammam. Sasa tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakujia watu wake, anaambia ala taajabuna kaifa yasrifu Allahu anni shatma Quraish wa la'anahum yashtumuna mudhammaman.
Wayalanuna mudhammaman wa ana Muhammadun, sallu ala nabi. Huku wanamtukana Mtume kuita mudhammam. Mtume anaambia watu wake, anawakusanya, hela muoni ajabu, Mola subhanahu wa ta'ala amenipondoa mimi kupitia matusi yao, kupitia laana yao, kupitia uadui wao. Wanamtukana mudhammam, wanamlani mudhammam, lakini jina langu ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mimi naitwa Muhammad. Akawa wao hawawezi tamka jina la Muhammad, wao wakitamka hutamka mudhammam. Ndio yule shairi Misri katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallam asema, sirru lwujudi Muhammadun hal fil wara man yajhadu quranu rabbika kulluhu bika yahtafi wa yumajjidu huwa qabla dhaka wa yawma dhaka wa ba'da dhaka Muhammadun. Hivi ndivyo wanazuoni na ulama usiyar wakabainisha nyenendo za Bwana Mtume Muhammad sallam, kwamba Mtume sallam kabla ya kuja kwake, baada ya kuja kwake, baada ya kuondoka kwake, bado jina lake litabakia nani? Ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Ahibati fillah, kwa haya machache Mola subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.